Kwa kweli kilimo kinafanyika sana, na ndio maana kwenye takwimu za serikali tunaelezwa kwamba kilimo ndio ambayo imeajiri asilimia kubwa ya Watanzania. Lakini cha kushangaza, miaka yote pamoja na jitihada kubwa za serikali yetu, lakini mkulima anakutana na serikali baada ya kuvuna. Sasa kilimo ni mfumo wa mambo yafuatayo. Kilimo ni utafiti na utaalamu, expertise. Kilimo ni sayansi, teknolojia na mitambo. Kilimo ni udongo ama ardhi. Kilimo ni mbegu. Kilimo ni maji kwa maana ya mvua ama umwagiliaji. Kilimo ni urutubisho. Kilimo ni madawa. Kilimo ni miundombinu ya uvunaji. Kilimo ni miundombinu ya uhifadhi. Lakini mwisho kabisa kilimo ni soko. Huu mtiririko ukikosea jambo moja tu tayari umeshaondoa tija kwenye kilimo. Na sisi kama wabunge kila siku tunapigia makelele, tunataka kilimo cha nchi hii kiwe na tija. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nimeshuhudia tangu niwe mbunge, hii ni bajeti ya kwanza haijawahi kuambiwa kwamba ni ndogo kwa kilimo. Kwa hiyo nimpe pongezi Rais wetu Samia Suluhu Hassan, ama hakika ameonyesha kwamba yeye ni mwanakilimo kwa vitendo. Kwanza kwa kututeulia watu ambao wametupa matumaini wanakuja kukivusha kilimo. Mheshimiwa Bashe alikuwa naibu waziri, meno yalikuwa madogo, sasa ana meno kama ya mamba ya kuja kuendeleza kilimo. Lakini msaidizi wake Anthony Mavunde, ama hakika hii ni adhina yetu sisi Dodoma. Ni mtu ambaye kila unapomweka lazima aonyeshe vitendo. Kwa hiyo mimi nawapa shime, muende mkayafanye. Lakini Mheshimiwa Waziri, angalia sana watu wa chini. Nyie viongozi mna commitment, lakini huku chini hasa kwa maafisa ugani, nendeni mkaweke mekanizmu ya kuangalia utendaji wao, watakuja kuwaangusha. Kwa hiyo lazima muangalie. Mimi nimekuwa mkulima kwa muda mrefu na declare interest. Naweza kuwa na shamba zaidi ya eka 1000 kwenye eneo usiko, sijawahi kuona hata siku moja afisa ugani akija hata kuomba mbegu tu niweze kuwapa wananchi wanaozunguka. Kwa hiyo hawa watu tulioenda kuwapa vifaa, tumeona rais wetu ameenda kweli sasa kuongeza utaalamu, kawapa pikipiki, kawapa vifaa vya kupimia udongo. Nendeni mkawasimamie ili wa translate yale maono yenu, unless otherwise they are gonna fail you. Lakini nipongeze, budget imepanda 45.7 billion. Hiyo ni hatua kubwa sana. Tumeona mmeinvolve vijana. Niliwahi kushauri vijana lazima watengenezewe mazingira ya kushiriki kwenye kilimo. Naona sasa kwa mipango mliokuwa nayo, ama hakika kundi kubwa la vijana ambalo nimekuwa mtetezi wao siku zote, sasa wanaenda kushiriki kwenye kilimo kwa uadilifu. Lakini kwenye bajeti ya umwagiliaji, siku zote bajeti inaenda kwenye kujenga mabwawa, lakini mmeenda mbali, mmeenda kutoa mpaka vitendea kazi. Lakini naomba tumjifunze kule Egypt wanatumia River Nile kulisha karibia robo ya dunia, lakini River Nile source yake ni Lake Victoria. Sisi tuna mto, mpaka ndugu yangu Mwijage jana kaongelea Ngono Project. Hembu hii mito tuliokuwa nayo Kagera, tuliokuwa nayo Morogoro, tunaitumiaje? Tusiende kuchimba mabwawa irrigation scheme wakati tuna mito ambayo miezi 12 ina flow bila ya kukatika. Sasa nikienda kwenye mawazo yangu manne, naomba tuanze sokoni. Leo hii uhaba wa mafuta umekuja kugundulika kupitia viwanda na biashara, lakini source ya upungufu wa mafuta ni kwenye kilimo. Kwa hiyo naomba Wizara ya Kilimo na Wizara ya Viwanda na Biashara msynchronize, mkae chini, mpange kwa pamoja. Leo hii India, nchi ambayo inaongoza kwenye kilimo, mkulima haendi kulima mpaka viwanda na biashara viseme msimu tunaoenda zao gani litakuwa na soko zuri. Wanashauri watu wa kilimo, watu wa kilimo wanaenda kuwaambia wananchi wao. Kwa hiyo wizara hizi, mimi nitatoa mfano, nilienda kutafuta soko la green beans. Tulipoenda kukutana tukakuta kuna watu kutoka Malawi wameleta yale na wao wameleta green beans. Yale ya Malawi yalikuwa na saizi moja, yana rangi imependeza, kwa kweli tulipigwa. Ila basi tuko vile tunaipenda nchi yetu, hawa sijui wanaweka madawa, wanaweka nini, lakini mtu kitu cha kwanza ni appearance. Kwa hiyo naomba sana watu wetu wa viwanda na biashara, shikianeni na Wizara ya Kilimo ili tuanzie sokoni. Lakini pia Tuna kitu kinaitwa agricultural zones. Nimekuwa nikipigia makelele kila nikichangia, hata hayati Mwalimu Nyerere. Ndio maana kusini walikuwa wanalima korosho, ukija sijui Tanga kuna mkonge, sijui sio kumea jambo litamea sehemu yoyote, lakini linamea kwa ubora. Kuna mwaka watu walileta mikorosho huku Dodoma, imeishia wapi hiyo mikorosho? Lakini nimeona mmeweka clusters, that's the way to go. We don't have enough resources. Hatuna resources za kutosha. Sasa utatawanya hizo resources zote, bora ukiziweka sehemu moja zitaenda kufanya kazi kwa uweledi na vizuri, ili tuone matokeo na tija katika kilimo chetu tunachokifanya. Lakini tusiache science na teknolojia, Mheshimiwa Waziri. Lazima tuende sawa na dunia. Leo kuna kitu kinaitwa genetic modified seeds, tunazikataa kwa nini? Leo hii tunalima pamba, tunataka tuzalishe nguo, lakini katika nchi 10 zinazozalisha pamba hatumo. Lakini nchi zote Brazil, India, China wanatumia GM cotton seeds. Sisi tunachotaka tuleteeni hizo teknolojia, afu mkulima mwenyewe aamue. Leo mnasema oh, sijui zina madhara, ni uongo mtupu. Hayo maepo tunayoingiza kutoka nje, mbona ndizo hizo hizo mbegu zinatumika?
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa mheshimiwa.
Mheshimiwa mwenyekiti, nataka nimpe tu taarifa mzungumzaji, swala la GMO ni tofauti anavyotaka kulichukulia. Kile ni kifo unachokula mwenyewe ukiona, na sio sumu, ni kifo unachokula ukiona. Kwa swala la GMO lina utata mkubwa na ni jambo si katika nchi yetu kuanza kulijadili. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mariam Ditopile, unapokea taarifa?
Sipokei taarifa. Hata simu zilivyoanza walituambia oh, mionzi ya mto zaa, simu tunatumia mpaka leo na zinarahisisha kazi zetu. Tusiogope sayansi. Leo hii kuna watu wanapata mimba bila hata kuingiliwa, wanapandikizwa. Hiyo ndiyo sayansi, usibishane na sayansi. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, kusema ukweli, mmejifanya jitihada kubwa kupunguza riba za kwenye mikopo, lakini niseme ukweli, mkulima hakopesheki. Leo hii mimi ni mkulima, lakini vile vile nina kiwanda cha kukamua mafuta alizeti. Nilienda kuomba mkopo benki ya NMB, walikuja pale kwenye ghala langu wakakuta nina dumu za mafuta za lita 20 zaidi ya 2000, nina stoku ya kutosha, lakini walishindwa kunipa mkopo wakiniambia kwamba nyumba yangu mmoja hapa Dodoma mjini ndio nimeweka collateral.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sasa
Taarifa.
Mheshimiwa Mariam, malizie pointi yako, mkengele imeshagonga.
Taarifa mwenyekiti.
Muda wake umeisha, anamalizia pointi yake ya mwisho.
Basi Mheshimiwa Mwenyekiti, mengine nitaenda kuyachangia kwa maandishi. Niwape moyo, niwatie nguvu. Kwa kweli tunaenda kwenye the right direction. Mimi kama mkulima na mbunge wa muda mrefu ambaye nimekuwa nalia na kilimo, sasa tunasema dalili ya mvua ni mawingu, mawingu tumeyaona na sasa tunaona zile rasharasha, na imani mvua kubwa inakuja.
Asante sana.